Anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 34 hadi 40 amefariki dunia katika banda la burudani lililopo mtaa wa Sawe, kata Maisaka, mjini Babati, mkoani Manyara. Tukio hilo limeripotiwa kutokea Januari 5 ya mwaka 2025, ambapo kwa mujibu mwenyekiti wa mtaa wa Sawe John Paulo, chanzo cha kifo hicho kinadaiwa kuwa ni unywaji wa pombe kupita kiasi bila kula chakula. Jeshi la polisi limefika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Wakazi wa mtaa huo wameeleza masikitiko yao juu ya tukio hilo na kutoa wito wa kuimarisha juhudi za uhamasishaji juu ya madhara ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Na hii ni Global TV kutoka hapa mkoani Manyara.
Mimi naitwa John Paulo, mwenyekiti wa mtaa wa Sawe. Lakini tukio hili lilipotokea sikuwepo, lakini nilipigiwa simu na wananchi wa hapa kwamba uje njoo, kuna jambo ambalo limetokea hapa kwamba mwananchi wako amefariki. Sasa kufika hapa nikajaribu kuuliza tatizo nini, akasema alilewa tokea jana mpaka na leo. Kwa hiyo alijaribu kumpa hata uji kuokoa maisha yake, basi ilishindikana. Ndio iko hivyo.
Ni mwananchi wako wa mtaa wako hapa?
Eh, mwananchi wangu wa mtaa wangu hapa. Jina la Daa. Jina la Daa, jina ambalo nalijua sasa ni jina la Daa Angresi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa kama miaka kama sio 30, nafikiri 30. Kati ya 30 34. Hana familia.
Anaishi wapi?
Anaishi mtaa wa Sawe hapo hapo. Nyumba yake iko hapo karibu na kwa Focus pale. Kwa hiyo
Anajishughulisha na nini?
Sana sana anaishughulisha na mambo madogo madogo, kibarua ndogo ndogo. La akipata kazi yake hizo ndogo ndo hizi, akipata 2000 3 ndo hivi. Kwa hivyo ni kwa ajili ya pombe tu, hamna kitu kingine zaidi ya hiyo. Zaidi ni kwa shauri, manake namna kudhibiti pombe hatutaweza, lakini swala la udhibitiaji wa pombe ni mamlaka kutoka juu. Lakini kwa sisi tunataka tuwashauri vijana wetu kwamba waachane na kunywa pombe bila ya kupata chakula. Maana yake huyu inawezekana kwamba hakupata chakula.